Ile tukio lilipotokea kwa mwenye bajaji alikuwa anatokea mazingira ya Mazimbu na treni ilikuwa inatokea Lelwe, ilikuwa inapita kuvuka kuelekea huko nadhani mazingira ya Dodoma, inaelekea Dodoma. Sasa mwenye bajaji, mwenye treni alipokuwa anakaribia eneo la barabara alipiga honi mara tatu, lakini hilo behewa ambalo lilikuwa limetembea kwenye treni, kulikuwa na behewa moja katikati ya lile treni na kichwa kimoja. Baada ya kuwa anakaribia kuvuka, mwenye bajaji nao alikuwa spidi kubwa. Sasa mwenye treni alikuwa na spidi, lakini pia mwenye bajaji alikuwa na spidi kubwa. Yule mwenye bajaji alipotaka kuvuka maeneo ya reli, treni ilikuwa imeshakaribia na ikapiga honi ya tatu. Kwa hiyo baada ya hapo bajaji ikakamatwa katikati, ikawa ina push kusukumwa upande wa pili. Dereva alijitahidi, mwisho wa siku akataka kuchomoka kuruka, bajaji akanasa kwenye mkono wake, ukanasa kwenye mlango wa bajaji. Yule ambaye alikuwa mbeba abiria naye alikuwa mnene, ana mwili mkubwa, kwa hiyo pia akashindwa kutoka. Kwa hiyo abiria akatupwa hapa.
Kwa majina naitwa Projestus Leopold. Ni shuhuda, ni dereva pia, lakini upande mwingine ni kiongozi wa hizi bajaji kwa njia hii hapa. Kwa huyu ndugu yetu bwana alikuwa anatoka upande wa magorofani anaelekea mjini. Alipofika haya maeneo ya Kitimoto hapa ambapo kuna makutano ya treni, kwa bahati mbaya kuweza kusikia honi kwa saa haikupigwa, lakini pili naye nahisi hakuweza kuangalia tena kujitahadharisha, ndivyo akawa amegongana na treni moja kwa moja. Yeye alikuwa ni dereva tu na abiria wake mmoja, ambaye abiria amefariki hapo hapo, mwanamke. Dereva yeye hali yake ni mbaya sana.
Na bajaji eneo la Modeko kanisani. Baraka tulifika eneo la tukio na kukuta kuna majeruhi mmoja na mmoja mwanamke amefahamika kwa jina la Fatma, ana umri wa miaka 39, amefariki baada ya bajaji kuigonga treni na kusababisha ajali hiyo. Tupo eneo la tukio na majeruhi wameshapelekwa hospitali na ule mwili wa ule mwanamke umechukuliwa kwa ajili ya taratibu zingine. Nitoe wito kwa hawa madereva wa bajaji na madereva wa vyombo vingine vya usafiri wahakikishe kwamba wanakuwa makini wanapokutana na treni reli inapo cross, kwa sababu kama ajali ya leo ni sehemu nyeupe kabisa ambapo unaweza ukaiona treni kwa mbali, lakini tunashangaa ni kwa nini huyu dereva alifanya uzembe mkubwa kwa kiasi hicho na kusababisha ajali ambayo imegharimu maisha ya huyo mwanamke. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapo cross railway, lakini pia ikitokea ajali kama hii, niwaombe wananchi watujulishe kwa haraka kwa ajili ya kusaidia kutoa huduma ya maokozi kwa haraka kupitia namba yetu ya dharura ya zimamoto ya.
Tumepata taarifa ni kweli kwamba tulipokea saa 8 kasoro tulipokea majeruhi wa kiume ambaye alikuja akiwa amepata ajali eneo la Modeko na akiwa kwenye bajaji akagongwa na treni na akaletwa hapa. Amehudumiwa kwenye kitengo cha magonjwa ya dharura. Alikuwa na kitu kitaalamu tunaita polytrauma, ameumia maeneo mengi ya mwili ikiwa pamoja na kuvuja damu nyingi sana kwenye mapafu, tunasema bilateral tension hemothorax. Na katika kumhudumia, bahati mbaya tukuweza kumsaidia sana na kuokoa uhai wake, amefariki. Kina saa 8 kamili tukapokea mwili wa mwanamke ambaye pia alikuwa kwenye ajali hiyo hiyo. Huyo aliletwa akiwa tayari ameshafariki. Kwa bahati mbaya tumepoteza watu wote wawili.